Na mimi kuwa mmoja wa wachangiaji katika ofisi ya Waziri Mkuu katika bajeti ya mwaka 22, 23, 24. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mimi niwaombe waheshimiwa mawaziri, mna muda mzuri sana wa kujibu hoja za wabunge. Kwa hiyo tupunguze miongozo. Tumekuja humu tumeyaleta makero na matatizo ya wananchi, na nyie kazi yenu ni kutatua kero na matatizo ya wananchi, tunawategemea hilo. Sasa anaposema mbunge na nyie mnanyenyuka, mnakuwa mnatuingilia, answer hazikai sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze kwa mchango wangu, nategemea mimi sipati mwongozo mpaka namaliza. Kwanza nianze kuipongeza serikali kwa kazi nzuri inayoifanya kwa kuhakikishia wananchi kuwaletea maendeleo. Leo tunapozungumza hapa, ukiangalia serikali zote zilizopita, serikali ya awamu ya sita imekwenda kuvunja rekodi kwa kuleta maendeleo chap chap. Na sisi viongozi au wabunge wapya tulioingia mwaka huu tumepata mseleleko mkubwa sana, kwa sababu kila kitu tulichokisema kimekwenda. Ukiangalia jimbo langu, ahadi zote tumemaliza, isipokuwa kuna ahadi tu chache chache, na hizo ahadi itabidi niziseme leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kupongeza serikali, kwanza mimi nishukuru serikali. Tuna mradi mkubwa wa SGR ambao umepita 70% au 80%. Mradi wa Makutopora Tabora umepita jimbo la Igalula. Hapa ninaombi kidogo kwa Mheshimiwa Waziri Mbarawa. Kuna wananchi ambao reli imewafata na kuna wananchi reli iliwafata. Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, wale wananchi ambao reli waliifata, wakazi wa kata ya Nsololo, na mmoja ambaye anaathirika kubomolewa nyumba yake anataka asilipwe, alikuwa mgombea mwenzangu wa ubunge wa ACT. Kwa kuwa rais ameweka maliziano, mimi naomba wale watu kwa sababu walijenga zaidi ya miaka 20 30 iliyopita, basi muwafikirie kuwalipa hata fidia kidogo, ili sasa msiwabomolee alafu mkawaacha hivyo hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mbarawa, naomba katika bajeti hii hawa wananchi 20 ambao hawajaingizwa kwenye fidia, naomba waingizwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema hapa rais amefanya kazi nzuri na yenye mfano katika vipindi vyote vya marais. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu. Anazunguka hii nchi, anakwenda kuwatia matumaini wananchi kwa kile kinachofanywa na serikali. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, yawezekana kuna muda unapiga kazi mpaka watu wanakuhisihisi. Mimi nikuhakikishie, piga kazi, na sisi kama wawakilishi wa wananchi tuko nyuma yako. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wawakilishi wa wananchi ndio hicho nilichosema, mawaziri mnatakiwa tujibu hoja. Tunapokuja humu tunawaambia mawaziri kuna changamoto katika majimbo yetu. Waziri anakuahidi tunakwenda jimboni kwa lengo la kwenda kutatua kero, sio kuongeza kero nyingine. Na hii Mheshimiwa Mwenyekiti lazima tuikemee. Kumekuwa na mawaziri tunakwenda nao kwenye majimbo, wanakwenda kutuletea matatizo badala ya kutibu matatizo. Wanakwenda kuahidi vitu haviwezi kutekelezeka, mnatuachia kero. Leo mimi na ahadi tangu Mfutakamba mbunge jimbo la Igalula hamjapeleka. Akaja Musa Ntimizi hamjapeleka. Nimekuja na mimi mmenipiga fix tena, nimekaribia kumaliza muda wangu, hamtapeleka. Mimi niwaombe, kama kitu akiwezekani tusiwalagai wananchi. Nasema hivi, Mheshimiwa Jafo alikwenda mwaka 2019 katika kata ya Igalula.
Akawaambia wananchi, yani mimi nikienda tu Dar es Salaam ili hii odi yenu nitaimaliza, nitaleta shilingi milioni 80. Mpaka wa leo milioni 80 haijaenda, mpaka Jafo kama wizara su 8 su ngapi, mpaka leo. Sasa wakumdai nani? Wakina nani wanaoratibu ahadi za viongozi? Sasa nyie mnakwenda mnabeba msafara mkubwa halafu hawafanyi chochote. Mna maana gani ya kwenda? Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekusifia hapa, lakini na wewe uliniachia deni huko. Kuna shilingi milioni 80 katika kijiji cha Imalakaseko ulikwenda na jio lako kumbukumbu iko pale, haijaenda tangu mwaka 2017. Ulikuja na msafara, una katibu na nani, dereva nani, mpaka leo haijaenda. Sasa walienda kufanya nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba ili tuwape hadhi viongozi wetu wa kitaifa wanapokuja kwenye majimbo yetu, msituletee matatizo mengine. Sasa wanakuja kuambia, wewe mbunge, tulikwambia upeleke kero yetu.
Taarifa.
Nani tena huyo?
Taarifa.
Mheshimiwa Venant, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Maganga.
Asante mwenyekiti. Nataka nimpe taarifa mheshimiwa, mchango wake ni mzuri sana kweli, anaongea vya ukweli kabisa. Kweli unaweza ukapata wageni baadaye wakakuletea matatizo makubwa. Kwa hiyo naomba serikali ichukue mchango wake, maana yapo majimbo mengi viongozi wakiwemo mawaziri wameingia kwenye majimbo yetu na kutuachia ahadi na hazitekelezeki.
Asante Mheshimiwa Maganga. Mheshimiwa Venant, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea. Ndo haya matatizo ambayo tunayazungumza. Alafu mbaya zaidi, mnampiga fix mpaka kiongozi wa kitaifa Mheshimiwa Rais. Alikuja ziara mwaka jana katika mkoa wetu wa Tabora. Alisimama katika kata ya Kigwa. Mimi mwakilishi wao nikamwambia, Mheshimiwa Rais, tuna changamoto ya umaliziaji wa maji ya Ziwa Victoria katika kata ya Goweko, Igalula na Nsololo na Kigwa. Akamsimamisha Mheshimiwa Waziri wa Maji. Waziri akaniambia, Mheshimiwa Rais, hilo limeisha. Mwezi wa 12 maji watayapata hapa. Mpaka leo hata dalili hakuna. Sasa wananchi wanachanganyikiwa. Sasa mpaka rais anapigwa fiksi. Sasa sisi wakina nani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
ya kuibieda,
Taarifa kutoka Mheshimiwa Almas Maige.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii anayoongelea pacha wangu wa Igalula ndio niliongelea marais watatu wana ahadi Uyui, Tabora Kaskazini, ya kituo cha afya mpaka leo mwaka wa 5.
Asante Mheshimiwa Venant, taarifa unaipokea?
Mimi niombe naipokea hiyo taarifa. Kwa hiyo CAG anapokagua fedha kupotea, hata hizi ahadi akague. Awakague viongozi ambao wanashimba mashimo kwa wananchi, ili sasa tuwe na serikali ambayo yenye matumaini kwa wananchi, sio serikali yenye mashaka kwa wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilitaka nichangie katika hoja hiyo, ahadi za viongozi zifuatiliwe.
Asante sana Mheshimiwa Venant, muda wako umeisha.
Sijamaliza kengele la kwanza au imeisha hiyo?
Muda wako umeisha Mheshimiwa.
Haya, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Haji Amur Haji atafuatana na Mheshimiwa Rashid Abdallah, Mheshimiwa Ahmed Katani ajiandae.
Asante sana mwenyekiti kwa kuweza kunipa nafasi na mimi niweze kuongea machache kujaribu kuzungumzia hotuba ya Waziri Mkuu. Kwanza napenda kuishukuru serikali yangu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na katika moja ya kazi ambazo wameifanya.